Kani? Kwa nini umedhulumu nafsi zetu mwanangu, hali ya kuwa sisi tulikuwa tunahitaji kuishi?
Mama, mama, mimi sijawadhulumu mama. Tatizo ni nyoka mamangu. Nyoka ndo kasababisha, haki ya Mungu mama. Kweli vile sio mimi mama. Mimi hapa mwanao nakupenda sana mamangu. Na najuta. Mama, napita magumu mwanao. Yanonikuta mama ni mazito mamangu. Mama, nawamisi sana. Maina, naomba tu mnisamehe kwa kweli. Ni tamaa mamangu inaniponza. Mama, kuna chochote, ni tamaa mamangu. Najuta mamangu, najuta mimi. Mama, naomba unisamehe mwanao mama. Mama, nimekosea mwanao. Tamaa zimeniponza mama, haki ya Mungu mama, sikufanya kusudi. Maina, naomba unisamehe mdogo wangu. Sikudhamiria yote kutokea haya.
Wewe ndio umetuua kaka, wewe ndio umechukua nafsi zetu na wala sio nyoka. Bila wewe tungekuwa bado tunaendelea kuishi. Umedhulumu nafsi zetu kaka.
Maina, usiseme hivyo Maina. Mama, mama. Mama.
Unisamehe kwanza babangu kwa usumbufu, lakini kama unavyojua wageni wanaingia na kutoka, msiba uko uwanjani. Kwa ombi langu, kama una chochote kitu, tupate hata vigunia viwili vya unga na vimaharage, watu wapate riziki. Hilo ndo ombi langu kwako.
Usiwaze kabisa shangazi, wala usiwe na shaka. Nimeshaagiza mchele zinakuja kilo 400 pamoja na ng'ombe mzima. Na nadhani muda sio mrefu vitakuwa vimeshafika hapa.
Hey, babangu Toni, Mungu akuzidishie kwa moyo huo huo, tungezalilika babangu. Mungu wewe.
Sawa shangazi, wala usio na wasiwasi.
Nashukuru sana.
Sawa.
Shem.
Ni usiku sana sasa hivi. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nasikia kiu, nimekuja kuchukua maji ya kunywa.
Lakini kuna friji, kwa nini usichukue maji ya baridi?
Shem, mimi maji ya baridi huwaga situmiagi. Haya haya ndo naonaga ni mazuri.
Oh. Hivi unajua shemeji, wewe ni mzuri sana.
Kama walikuwa hawajawahi kukwambia, acha mimi nikwambie, na kama walikwambia, basi acha na mimi niwe miongoni mwao. Sumeji, sometimes when I see you I feel crazy. Sijui hata nieleze neno gani ili liweze kutafsiri uzuri wako. You must beautiful.
Thank you.
I feel wild when I see you. Let me touch you, your waist. Ah, it's so beautiful. This is crazy.
Mama, naona mnaangalia TV hapo.
Eh, babangu tunaoshaosha macho tena. Si unajua kijijini kwetu hakuna vitu kama hivi.
Sawa sawa, mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba tuongee kidogo.
Sawa. Aya, wewe vipi tena?
Yaani mke wangu, mimi mwenyewe hapa sielewi. Yaani kuna watu Mungu kawaleta kama sijui ndo malaika au sio, unakuwa na maajabu maajabu fulani. Yaani ukisikia wakati wa kutoboa, mke wangu, ndo wakati wetu. Ndio maana wanasemaga wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Hapa ninavyokuambia na shilingi milioni 5 keshi nimepewa na Clam.
Milioni 5?
Milioni 5 mke wangu. Tena sasa nikaona kabla sijafanya chochote, nataka nichomoke bashua, nikaipaki benki kwanza itulie yani. Mpaka tukiondoka kwenye hii nyumba ndo tutaangalia tununue pikipiki, tuchukue kibajaji, tufanye maisha yetu.
Ila mume wangu huyu ndugu yako ni mtu mzuri sana.
Yaani mimi hapa namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu mpe kikubwa zaidi ya hiki ndugu yangu Clam. Ah, mke wangu acha mimi niende baadaye.
Haya mume wangu. Mama, kuna kazi mamoja naenda kumalizia jikoni.
Haina shida mwanangu.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8. Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini: 0717 048 048 au 0785 736361, na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Maisha ni maamuzi. Unavyotaka maisha yawe, basi ndivyo yatakavyokuwa. Ukihitaji maisha ya furaha, utayafurahia maisha, na pia ukihitaji maisha ya majuto, utajutia mpaka tone la mwisho ya pumzi yako.
Kitu pekee ambacho mimi nahitaji kwenye maisha yangu ni kuwa na furaha, na ndio maana hata nilipojiunga kwenye chama nilitegemea niweze kupata furaha ninayostahili. Unajua mimi ninapokuona Tony una enjoy, unafurahia maisha hivi, unaweza ukanisaidia kuniambia ni nini chanzo cha furaha yako?
Vizuri sana Baba Yaga.
Usiogope Baba Yaga.
Habari zenu viongozi.
Safi.
Kaka Tony, mimi bwana nimepata mchongo. Ehe, sasa nikaona sio vyema niende nikafanya hiyo kazi bila kukushirikisha kakaangu. Kwa hiyo nimekuja kukuomba ruhusa ili uniruhusu nichukue tu viwalo vyangu hapo niende.
Kwani wakati unakuja hapo ulinipa taarifa?
Kiukweli hapana.
Basi ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka.
Sawa, ndo naenda.
Kila laheri. Karibu sana ndugu yangu Baba Yaga.
Ai! Tajiri apepewe. Tajiri apepewe. Tajiri apepewe. Mama, tajiri apepewe. Na ulinzi awekewe. Mama, tajiri upepewe. Tajiri upepewe. Tajiri upepewe. Tajiri upepewe. Tajiri upepewe. Mama, tajiri upepewe. Tajiri upepewe. Na ulinzi uwekewe. Tajiri upepewe. Oh, tajiri upepewe.
Mara wakaanza kugombana. Unajua mpaka nashangaa mamangu.
Halafu huwezi amini mwanangu, yaani watoto wale wamezaliwa kwenye tumbo hili moja, baba mmoja mama mmoja, lakini cha kushangaza hawaishi kugombana wale, kila siku wanagombana. Wakati mwingine huwa wanagombana yani kwa ugomvi mdogo kabisa. Siku moja nimewakuta wanagombana eti kisa ugali na dagaa. Wewe
Sasa wewe unafanya nini?
Mimi najua basi. Toa siri. Alafu nikwambie kitu.
Mama, mbona sielewi kinachoendelea hapa? Shangaa nafika hapa mke wangu anaingia ndani, ndo maana yake nini sasa mama? Mama, nakuuliza lakini. Mama. Eh? Oji. Sikitu. Sikitu mke wangu. Sikitu. Fungua mlango basi mke wangu. Sikitu. Sikitu. Sikitu, wewe ulisema umeenda mkoani wewe. Sasa imekuwaje mke wangu? Ah, mimi sitaki bwana. Sikitu. Mke wangu. Sawa basi, kama umeamua kukaa ndani mimi sikukataze mke wangu. Niambie basi nimekosea nini nijue. Kama kuna kitu ambacho nimekukosea mke wangu, niko tayari kuambia chochote kile mke wangu. Na kuma basi tuje tuongee mama yangu, Sikitu tujifanyie hivyo mwezi. Nani Sikitu? Wewe Sikitu? Unanipa maumivu ambayo nashindwa kuvumilia mamangu.
Yaani laiti ungejua haya maumivu nayopitia mimi mke wangu, usingeweza kufanya hivi lakini. Walai mimi leo siondoke mpaka niondoke na mke wangu. Sasa wewe mama unamfungia ndani mke wangu, kwani umemuoa wewe huyo? Mimi simuoa mke wangu halali huyo. Ah, mimi sikubali si kitu. Najua unanisikia tu mke wangu. Njoo basi tu ajenge, anazungumzika mamangu. Ah. Ah. Si kitu. Ukasamiria kweli huyu mwanenu bwana alifanya hivi lakini mimi. Ona. Njoo basi, napiga magoti mke wangu, njoo nione nimepiga magoti. Kama kuna kitu walai vile mke wangu mimi nisamee, niko chini ya miguu yako mamangu eh. Ah, mimi mtaji wa ah. Ah. Sawa, si kitu mimi naenda. Sawa. Hey, ridhika. Sawa. Ah.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8. Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini: 0717 048 048 au 0785 736361, na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.